Yes bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu. Hii ni Bahigeze TV, cha kufanya we subscribe tu uweze kupata taarifa zetu tunapoziweka hapa. Kubwa zaidi bwana ni mpaka kufikia hivi sasa aliyekuwa kocha wa KMC Abdi Hamid Moallin ndiye mkurugenzi wa ufundi mpya wa klabu ya Yanga, akitajwa kwenda kusuka mipango ya ukuaji wa soka la vijana, soka la wanawake na timu ya wakubwa Yanga Sports Senior. Abdi Hamid Moallin anaenda kufanya kazi kwenye ngazi za juu zaidi ya makocha wote wanaofanya kazi chini ya nembo ya Young Africans, au wakiwemo benchi la ufundi la Yanga B, benchi la ufundi la Yangaprinces Edina Lema, benchi la ufundi la Yanga Sports chini ya Miguel Gamondi. Lengo ikiwa ni kuimarisha nidhamu ya timu, mwenendo wa timu ndani na nje ya uwanja, kulinda viwango vya wachezaji vya timu kwa ujumla. Lakini pengine kwa ishu ya Gamondi pia ni swala tu la muda, tutakuletea taarifa ambazo zitakazokuwa zikijiri. Huku hayo yakijiri katika Young Africans ni kwamba kwa mujibu wa chanzo chetu kimethibitisha vilabu Azam, KMC na Kagera Sugar vimeonyesha nia ya pata huduma ya mkopo wa mlinzi wa kulia wa klabu ya Young Africans Kibwana Shomari. Tayari taarifa zimefikia uongozi wa wachezaji wa huyo na muda wote kuanzia sasa zitafika klabuni kwake. Imefahamika malengo ya Kibwana Shomari kwa sasa ni kupata timu inayompa nafasi ya kucheza. Hii ni taarifa toka kwa Young Africans kwa Kibwana Shomari ambaye amekaa nje kwa muda mrefu sana chini ya kocha Miguel Gamondi, lakini aliyekuwa kocha Nasreddine Nabi alikuwa akimpa nafasi kubwa sana. Bana, hizi ndizo taarifa toka kwa Young Africans. Andrew Bahigeze Nehemia.
Ambayo.